Tony Kapundi. Mimi nimekwisha kujiandaa lakini sasa basi tu, yaani makwazo hayana budi kuja. Basi tu. Wewe njoo utakuja unipitie afu twende. Mbona unaamka sasa hivi? Wewe mwanamke ni shida. Wewe ni matatizo. Wewe ni masumbuko. Asubuhi wakati umetoka nikakwambia kabisa mbebe mtoto hata kama amelala nenda naye hivyo hivyo. Sasa hivi ameamka na nimekwisha kujiandaa. Nilikwambia natoka. Hebu njoo bwana, acha masiafu, sipendi dharau mimi, njoo. Hebu kaa. Kaa. Njoo. Wewe. Unamlia nani? Kaa sasa hapa, kaa. Kaa mwenyewe, kaa.
Hey. Shemeji. Shem. Mama T. Wi-Fi. Vipi? Mbona ingia kama ugomvi ndani kwako?
Naomba unishikie mtoto mara moja. Naomba unishikie mtoto mara moja.
Wewe usinizoee. Wewe mwanamke una kiburi wewe. Unadharau wewe. Mwanamke bishi kama nini? Haujui kusema asante. Haujui kushukuru. Jana nimekuja na mtu nikaleta zawadi na yule mtu akakupa kitu, lakini yeye alipokupa ukashukuru, asante asante, ubarikiwe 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 ubarikiwe. Nilipokupa mimi hukusema hata nusu ya asante. Je, mimi sitaki baraka? Sitaki nishukuru. Halafu kwa nini hunitii? Kwa nini unisikii? Unashindwa kumbeba huyu mtoto? Asubuhi umetoka nikakwambia naondoka, natoka, nenda na mtoto, ukamwacha. Oh, sichelewi, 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 nashona kidogo, sichelewi. Umeenda. Nache Tony, taa ya huyu mwanamke haiwaki usiku. Mwanamke kiburi huyo. Nilikosea kuoa. Niache!
Vipi? Nini sasa?
Niache!
Nini sasa? Nini? Nini sasa? Wewe vipi bana?
Tony, niache.
Unafanya vipi? Vipi unampiga mwanamke? Uone amekubebea kiumbe huyu?
Tuondoke tu Tony. Tony, twende!
Shem. Kwanza nimesahau simu yangu hapa. Sawa. Okay. Haya. Okay. Kwanza shemeji 15 yule ni mzinzi. Ni mzinzi wa kutupilia mbali. Hivi ninavyokuambia huko nilipomwacha bwana 15 nimemwacha amesimama na mwanamke. Sasa basi, ili mtu aweze kumweza, shemeji, naomba nikubalie mimi. Tuwe wapenzi mimi na wewe. Nikubalie mimi ili tuweze kumkomesha. Nataka kupiga mbele yangu. Yaani ningemtufua tufua.
Hebu ngoja kwanza nimweke mtoto hapa. Wewe hunijui. Hebu sikiliza nikwambie. Unajua shemeji, nilikuwa na kuheshimu. Unajua nilikuwa na kuheshimu. Yaani nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakujali. Nilikuwa nakuchukulia kama shemeji yangu, ndugu yake na mume wangu. Lakini wewe huna adabu, huna heshima. Alafu neno la Mungu linasema hivi, azinie na mwanamke, mtu huyo hana akili. Kwa sasa kama wewe umekuja kwangu hapa kunitongoza, unataka kuzini na mimi, huna akili. Na huyo 15 wako huyo, na yeye hana akili. Umenisikia? Kwanza ninaogopa sana kumkosea Mungu wangu. Siwezi kumfanyia Mungu wangu mambo ya ajabu kama haya, nikamkosa Mungu wangu. Ninamheshimu sana Mungu wangu na ninampenda sana Mungu wangu. Kwa hiyo siwezi kumsaliti Mungu wangu. Umenisikia?
Karibu. Mwanangu huyo. Mbona ghafla hivyo mama?
Shikamoo.
Maraba za uzima.
Njema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje huko?
Huko sio kuzuri kwa kweli.
Sio kuzuri vipi tena? Ndoa yenyewe bado changa, afu nasema sio kuzuri na mjukuu mmenipatia. Eh? Tena mjukuu mzuri kabisa jamani. Tatizo nini?
Yaani nimechoka mama yangu.
Umechoka kuhusu nini?
Nimechoka na hii ndoa, nimechoka na hii ndoa. Yaani nimechoka na hii ndoa. Ninapigwa magomvi kila siku.
Chanzo cha tatizo la ndoa yenu ni nini?
Alafu hivi mambo ya kusindikizana kwenye kliniki na wanaume, mbona zamani watu walikuwa wanaenda tu wao, mwanamke anaenda tu yeye. Mbona mama zetu wao walikuwa wanaenda wao tu kliniki?
Haya ni ya zamani, yashapita.
Mshapita eh?
Tuko kwenye kizazi cha kidijitali.
Mnadeka sana nyie wanawake wa sasa, mnadeka. Lakini mtoto huyu atakuwa ni wa kiume huyu.
Mimi nabisha nahisi atakuwa wa kike.
Wa kiume huyu, afu tusikozane. Wa kiume huyu.
Wa kike bwana.
Nini?
Atakuwa mcha Mungu huyu mtoto. Kwani hiyo simu jamani inakuhusu? Si ya kwangu tu hiyo.
Subiri. Hello baby, mtoto anaendeleaje tumboni? Huyu atakuwa wa kike. Na napenda sana unizalie mtoto wa kike, maana ni asset kwangu. I love you, japo umeolewa. Huyu ni nani?
Naomba simu yangu kwanza basi alafu nikueleze.
Huyu ni nani?
Tulikuwa tunaenda vizuri. Sasa tena imetokea wapi hayo? Sasa kama mtu katuma message mimi nitaizuia au nitaifuta? Mpaka nakupa wewe kuisoma, ina maana haina ubaya.
We, Faraja ni nani? Nataka uniambie hii mimba ni ya kwangu au ni ya Faraja?
Hebu sikiliza nikwambie, sawa? Huyo Faraji huyo ambao umeona message zake. Wakati bado wewe hujanioa mimi, nilikuwa na huyo Faraji kipindi sijaokoka. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuokoka na wewe ukaja pupa, ukaja kunioa mimi. Tayari nilikuwa na ujauzito Ulitaka niutoe ujauzito?
Kwa nini hukuniambia?
Wewe uliniuliza?
Aya, mtafute Faraja, nenda naye kliniki sasa.
Haya.
Mimi kama mwanamke alafu yaani nahudumia mwanamke ambaye mimba sio kwako. Kwa nini ukusema? Kwa nini ukusema? Kwa nini uniambia?
Aha, kumbe ndio hivyo.
Ndio hivyo mama yangu. Yaani mwanaume ameokoka kama hajaokoka. Yaani wivu yeye, matusi yeye, masengenyo yeye, yaani kila kitu. Basi yani mtoto huyu kashakuwa shida.
Usiseme hivyo. Mungu anakuchukia kuachana. Mungu hapendi wanandoa waachane. Yupo Mungu ambaye yeye aliyoumba. Yaani Mungu ndo chanzo cha ndoa. Ukisikia ndoa, mwanzilishi wake ni Mungu. Na kwa sababu Mungu ni mwanzilishi wa ndoa, yeye ataenda kumaliza hili tatizo. Isitoshe, wewe usiwe kati ya wanawake wapumbavu ambao akipata changamoto kidogo tu anakimbilia kwenye kuvunja ndoa. Kuvunja ndoa sio suluhu. Suluhu ni wewe kupiga magoti kwa Mungu na kuongea na Mungu ili Mungu aweze kufanya. Yule kijana si ameokoka? Kwa sababu ameokoka yule kijana, naamini mambo yatakuwa mepesi tu.
Sio kirahisi hivyo mama yangu. Sio rahisi hivyo unavyofikiria wewe.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unampenda yule mwanaume aliyekuzalisha au unampenda mme wako?
Nampenda mume wangu.
Kama unampenda mme wako, basi unisikilize, nenda nyumbani. Tutaongea wakubwa, kama kuna kukuita tutakuita. Lakini kama ikiwezekana kuyamaliza sisi wenyewe, tutayamaliza kwa sababu tunaye Mungu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, wewe ndiye mwanzilishi wa hii ndoa. Tazama ninakuita hapa kama ulivyosema katika kitabu chako cha Malaki 2:16 kwamba unakuchukia kuachana. Ninapomuita yule baba, naomba Mungu weka hekima na maarifa ndani yake. Na yule kijana atakapofika mahali hapa, Mungu katuongoze wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru, amina.
Hivi mimi nikaseme nini? Yeye ndo ana tatizo, alafu mimi naitwa kufanya nini? Yeye ndo mwenye shida, yeye ndo matatizo, ndo masumbuko, naitwa kufanya nini sasa? Sio ni gaili. Odi.
Karibu mwanangu. Karibu sana baba. Karibu sana baba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu sana mwanangu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu ndani.
Asante.
Mwanangu, unajua sababu ya kuita hapa? Hujui. Kwa nini umempiga mkeo?
Mzee, ubavu sio wa kwako, sio rahisi ukaukunja ukakunjika.
Una maana gani?
Mke asiye wa kwako huwezi ukamfunza akafunzika.
Kivipi?
Nahisi nilikosea kuoa.
Unamaanisha nini kwamba ulikosea kuoa kijana wangu? Mwanangu, neno la Mungu linasema kwamba mtu akishaokoka anakuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Kumbuka mke wako hakupata ujauzito ndani ya ndoa, bali kabla hajafunga ndoa alikuwa hajaokoka bado, ndio akapata huo ujauzito. Kwa hiyo mwanangu, mimi ninachokusihi tu kwamba usamehe.
Msamehe mke wako. Msamehe, msamehe. Hata kwenye Biblia inasema tusameheane. Kwa hiyo kama amekukosea, naomba msamehe. Msamaha ni kitu cha muhimu sana mnapoishi watu wawili.
Kwa hiyo msamehe mke wako, na kuomba msamehe mke wako. Huyo mtoto we msamehe. Mtoto yule usimchukie, kile ni kiumbe, wewe ni mtoto, hana kosa yoyote, hana dhambi yoyote. Kwa hiyo nakuomba yule mtoto umpende kama mtoto wako na umtunze kama mtoto wako. Na kuomba yani iwe hivyo, umsamehe mke wako na yule mtoto umuone kama mtoto wako uliomzaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo wote ukae nao kwa amani na kwa usalama. Nafikiri umeokoka na yote unayajua. Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu njoo kwanza my wife tuongee.
Kwanza naomba unisamehe sana.
Mke wangu hapana. Mimi ndiye ninayepaswa nikuombe msamaha. Unajua wivu ni mkali kama hera, na muwako wake ni muwako wa moto, na miali yake ni miali ya yao. Wivu, hasira vilinikaba, na ndio maana nikafanya mambo ya kipumbavu kiasi kile. Nimekuja kugundua kwamba apandaye si kitu, anayemwagilia si kitu, ila akuzaye ni mkuu. Nilikuwa na hasira juu ya huyu mtoto, lakini nimekuja kugundua huyu mtoto ni mtoto wa Mungu. Napaswa kumlea nikijua kabisa ni mtoto wa Mungu, sio mtoto wa yule aliyepanda na wala sio mtoto wa yule aliyemwagilia. Nimesamehe yote, nimeachilia yote, ili niwe na raha nafsini mwangu na niwe na furaha katika maisha yangu. Mungu akubariki sana.
Nashukuru kwa hayo uliyoyaongea, na naomba tuishi katika amani, kwa maana nyumba yenye amani siku zote Mungu anakuwa pamoja nayo. Na neno la Mungu linasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja, tena kwa umoja, kwa maana hapo ndipo Mungu alipoziamuru baraka.
Mimi wewe ni zaidi ya ndugu. Yaani wewe kwanza mtoto yuko wapi?
Na mtoto amelala, na ndio maana nikataka kukuambia hivyo, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, na mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hiyo tunapokuwa tunalumbana hivi, hatufundishi wengine, bali tunafanya wale watu wa nje kumtukana huyu Mungu tunayemwabudu sisi. Kwa hiyo ninaomba tuishi kwa amani kama ulivyoweza kuomba msamaha, na Mungu wa mbinguni akubariki sana na bariki ndoa yetu.
Unajua mimi nakupenda sana na ndio maana nilikuwa na wivu, lakini sasa tatizo wivu ulikuwa wa uchungu, ulikuwa wa kishetani. Yaani ila kuanzia sasa hivi. Ila niangalie. Nisije nikakuona unaambatana na huyo ndugu huyo, akikutafuta tafuta, achana naye, achana naye. Mtoto akikua basi, kwa sababu ni baba huyo mtoto, basi kama ataamua kumchukua amchukue, nitafanya nini sasa?
Siwezi kumkosea Mungu wangu wala siwezi kukukosea wewe mume wangu, kwa sababu tunapofunga ndoa tushaingia kwenye agano, na ndoa ni kitu ambacho kiko nyeti sana, na Mungu anaangalia zaidi ndoa kuliko kitu chochote, kwa sababu tukiangalia hata Adamu na Hawa waliunganishwa katika muunganiko ambao Mungu mwenyewe aliona katika ule muunganiko jina lake litatukuzwa. Oh, na mimi naamini ya kwamba katika haya usiwe na wasiwasi wowote kwamba mimi naweza kukusaliti wewe, kwa sababu nikikusaliti wewe nimemsaliti Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema mwanaume Mwanamke ni utukufu wa nani? Mwanaume ni utukufu wa Mungu, lakini mimi ni utukufu wako wewe. Unaona? Kwa Mungu akubariki sana na ninafurahi na ninafurahi.
Awali katamu waka.
Haya, kula mume wangu.
Shemeji na kaka Mfairu, nilikuwa naomba mnisamehe.
Binafsi mimi nimemsamehe, sijui wewe mume wangu.
Tony Kapunde, tenda yale yote unayopenda kutendewa na wengine. Tusipowasamehe watu makosa yao, hata Mungu wetu wa mbinguni hawezi kutusamehe makosa yetu.
Na ndio maana hata kwenye ndoa tunapokosana kama wanandoa tunapaswa kusameheana na tusikawie kusameheana, kwa sababu tunapokawia kusameheana tunamfanya shetani kuchukua nafasi ya kuzidi kutusambaratisha.
Nimekusamehe. Usirudie tena kuchonganisha. Epuka dhambi ya zinaa. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Na hata tusipomsamehe huyu mwenzetu shemeji aliyekuja hapa, tusipomsamehe tutasababisha shetani kuchukua nafasi kuweza kuzidi kutusambaratisha, kwa sababu ndani yetu ataweka ushtaki, ataenda kutushtaki. Unaona? Kwa sababu yeye haachi kutushtaki. Kwa hiyo nakuomba kitu kimoja, shemeji, tusio wachonganishi wa ndoa za watu. Tusio watu ambao sisi ni wanafiki. Unaenda unaonekana kwa yule mtu unampenda, rafiki yako unampenda, kumbe wewe ndio unayemzunguka. Sasa kama mimi nisingeweza kumkatalia huyu nikatembea naye, je, mume wangu angejua?
We.
Na kwanza ningemkosea Mungu, ningesababisha kibali kuondoka kwenye familia yetu.
Au kufa kabisa.
Au kufa kabisa, ningekufa.
Unakufa. Utakufa.
Na wewe shemeji pia ungekufa. Kwa hiyo tabia kama umeiacha hapa usifanye tena kwa watu wengine.
Naomba kamchukulia chakula.